Baada ya vuta ni kuvute baina ya Gavana Sonko na usimamizi wa jiji la Nairobi kwa muda sasa,
Before I invite the member sponsoring the motion,
mchakato wa kumbandua afisini sasa umeanzishwa. Adhuhuri hii leo, wabunge wa kaunti wakiwasili bungeni tayari kunoa makali yao dhidi ya Sonko.
The governor of the county of Nairobi City County has failed, refused, or neglected to exercise the powers and responsibilities bestowed upon the office of the governor in a manner that promotes trust in the office he occupies in keeping with the high standards of professional ethics contemplated under Article 232(1A of the Constitution, as read together with Section 33 of the County Government Act 2012.
Hapa Gavana Sonko akitajwa kuhusika katika utumizi mbaya wa afisi sawia na mamlaka aliyonayo, utovu wa nidhamu miongoni mwa masuala mengine.
The governor of the Nairobi City County has violated Article 187(2)(a) of the Constitution and Article 5.2 of the Deed of Transfer by his continued willful refusal to execute the statutory warrants essential to the release of funds from the county government, County Revenue Fund, which has grounded the provision of services of not only the county executive, but of the Nairobi Metropolitan Services.
Na iwapo mchakato huo utaona mwanga au la, wawakilishi wadi wanashikilia kuwa ni sharti ufanikiwe.
The threshold to impeach a governor is only 82. If a notice of motion can attract 86 signatures, so be rest assured 100 plus MCAs we are going to impeach who? The governor.
Na huku mchakato huo ukipigiwa upatu na wawakilishi wadi 86, madai ya vitisho yameibuka, baadhi wakisema kuwa wanahofia maisha yao.
This morning, there was a message was being given outside the county assembly that by the end of next week, before the delivery of this motion before the county assembly, 5 MCAs will have met their Father in heaven. So we are taking it seriously, and we are asking the IG, we are asking all the security agents to take this issue very seriously. And we are asking also Nairobians that we are doing this under Article 1 of the Constitution to make sure that Nairobians get what they deserve.
Kwa sasa ni kusubiri namna mambo yatakavyokwenda wakati mjadala kuhusu mchakato huo utakapoanza rasmi Alhamisi wiki kesho. Nixon Kisaka, K24, saa 1.